Ukiachana hiyo story bana, story number 2 ambao ndo last one kutoka pande za Bongo inamhusisha Bonge la Nyau, anayezungumzia ishi ya kwa nini Bob Junior kama amepotea kwenye game, lakini inasemekana kwamba watoto wa kike yani ndo ambao wamesababisha kwa kiasi kikubwa Bonge la Bob Junior kupotea. Anasema kwamba si kweli, Bob Junior yupo, na kwa sababu Bob Junior ni shombe shombe, sawa eh? Watoto wa kiume ambao ni washombe shombe siku zote huwa hawateswi na mapenzi, isipokuwa bebes, sawa, ndo zinakuwa zinasumbuka sana juu yao. Anayezungumza kupitia E-News ya East Africa TV. Yeah, Bonge la Nyau.
Moja ya story ambazo nasikia kuhusiana na yeye Bob Junior zimemtoa nje ya game. Moja umezungumzia stress, mbili ni issue ya wanawake sana. Wewe ni mtu wa karibu zaidi na Bob Junior. Haya madai yanaenda kwake ni ya ukweli ambayo yanasababisha yeye kuwa kimya au imemtoa nje kabisa ya game?
Stress kila mwanadamu anazo, siwezi kukataa, inawezekana, lakini wanawake sidhani. Ila pia Bob Junior unajua ni shombe shombe kama mimi, kwa mashombe shombe pia wanasumbuliwa na wanawake, so you never know. Lakini sidhani kama wanawake wanaweza kumfanya eti akae kimya kwenye mziki, no, sababu sio mgeni wa wanawake yeye pia. Ila stress nahisi, unajua maisha yana vitu vingi sana. Yeah.
Wanawake wamemponza.
Hapana, hawajamponza.
Nakwambia sasa wewe hujakutana na story unasema wanawake.
Inawezekana, lakini mimi sijaona mimi madhara ya mwanamke. Unajua mtu ambaye ameponzwa na mwanamke utajua tu. Lakini Bob Junior yeye nahisi ni mambo tu ya mziki. Yaani kama alikaa kimya ni kutokana na mambo hayo ya mziki, labda kubaniana au kutokupata airtime au kazi kutoa afu anaona haziendi, umeelewa? Ile inakatisha moyo. Tofauti na hapo sijui.
Watu pia wanashangaa hawamuoni ukaribu wake Bob Junior na watu kama kina Alikiba, washikaji zenu, akina Diamond ambao wametoka nao mbali kimuziki na vitu kama hivyo.
Sasa hapo no comment, lakini mimi nachojua mtu kama Bob Junior na Alikiba yani ni ndugu kabisa. Yaani hata nisipoona wakiongea leo mimi sina mashaka kwa sababu yani ni watu wanaojuana tangu wadogo. So haya mambo yanatokeaga tu sometimes kutokuwa pamoja kutokana na movement na aina ya maisha ambayo watu wanaamua kuishi kwa kipindi hicho. Lakini wale ni family. So sina doubt yoyote, ipo siku nitakuja kuwaona pamoja. Yeah.
Basi tuzungumzie hapo hapo kwenye mashombe shombe na watoto wa kike. Msala gani ambao ushakutana nao kwenye issue za watoto wa kike ambao ushakutana nao?
Msala kiaje yani?
Yaani msala gani ambao ushakutana nao bwana, uko labda kwenye mahusiano na mwanamke akakupa bonge moja la msala au issue?
Mimi kwanza muoga sana kudate na yani kubadilisha badilisha mahusiano. Unajua mimi ni mtulivu sana. Kwa hiyo yani sijapitia challenge za hivyo za mapenzi kusema labda nishai kufumaniwa na nini. Kwanza ni mtu makini sana. So sina issue yoyote mbaya kwenye mambo ya mahusiano.
Nyinyi si mashombe shombe bwana, watoto wa mjini, wanawake sijui mnaekea dawa gani wanawafuata wenyewe.
No, sio hivyo. Unajua sometimes jinsi ulivyo na unavyoimba nyimbo labda unalalamika umeachwa na nini. Kuna mtu akikuona kwenye TV ana imagine, huyu kaka kweli anateseka na mapenzi, acha nimkabidhi moyo wake. Lakini kumbe unakuta wewe umeimba tu kama idea au ili mradi ufikishe ujumbe. Kwa hiyo ndo tunakutana na challenge hizo. Kwa hiyo unakutana na labda wanaweza wakatokea wanawake wakawa labda anakupenda tu kabisa kutokana na wewe unalalamika unateswaga na mapenzi. Lakini kumbe wewe labda unafurahia mapenzi, ni sanaa tu ile unaamua kuifikisha. Kwa hiyo wasanii wengi wanakutana na challenge hiyo. So wapo wanaweza kujizuia na wapo ambao wanaweza kutumia hiyo fursa vibaya na kuwa na wanawake wengi. So
Wakati tuko nyuma ya kamera umezungumzia swala la album, umesema digital platform inalipa sana. Tueleze na wewe umejipanga vipi kuelekea huko kwenye digital platform, album kuachia?
yeah, sasa hivi ndo niko kwenye hiyo njia kwa sababu nishaweza kumonitor sasa hivi hakuna kazi yangu yoyote ambayo inaweza ikasikilizwa kokote kwenye social network bila mimi kupata hela kokote. Yani kila sehemu utaposikiliza kazi yangu ina maana hela inaingia kwangu. So nimeanza kuona iko kitu na wapo ambao wametutangulia sisi kujua hivyo vitu wanapata hela nyingi sana. Umeelewa? So na plan ya kutoa album hizo kama madharau hizo zinakuja 1 2 3, kuna collab inakuja na Kayumba. Kwa hiyo kuna mziki mwingi ambao unakuja, najua nikiupeleka kwenye ma platform watu wakistream nitapata hela kwa sababu ndo njia sasa hivi ambazo wasanii wengi wanapata hela. Yeah.
Wasanii wanaopata hela wana prove kweli, wana prove nyewe wasanii wengine bana hela tunapata kwa style hii kwenye digital platform.
Yani hiyo sio kuprove, yani namba unajua Umeona ma YouTube watu wanaweza wakachezesha, lakini sehemu za kustream mziki kwa mfano labda Spotify, hata Maboom Player, yani huwezi kuiba. Mtu akisikiliza ndo namba inapanda. So na namba zenyewe ziko kabisa. Kwa mfano mtu labda ukapata streams za kwenye Spotify nyimbo moja tu, labda streams milioni 1 nyimbo imetamba. Ina maana unapata milioni 15, ni dola 7,000 hiyo. So imagine kama utaweka album ambayo itakuwa na nyimbo 10 ikapata hata streams labda milioni 15 au milioni 12, ina maana una hela nyingi. So yani ni hela iko nyingi sana kama tutaweza kupush mziki na watu wausikilize kwa wingi na wasupport, na Watanzania, wasanii wengi wa Kitanzania watakuwa na hela sana. Yeah.
Basi mimi nishamaliza, ila nataka nikuache na swali moja la mwisho. Nitakuwa nataja msanii, wewe utamdefine ambavyo unamfahamu au unavyomjua au sifa yake ambayo watu wengine huko nje hawamjui kuhusiana na huyo mtu. Sawa? Gigy Money.
Gigy Money, dada wa mjini, mapepe tu mmoja hivi.
Young Dar es Salaam.
Young Dee Paka rapper, ni msanii wa rap mmoja mkali. Yeah.
Zuchu.
Zuchu ni msanii mzuri wa Bongo Flava. Yaani nikisikia Zuchu yani naona mziki mzuri wa Bongo Flava. Yeah.
Anko Shamte.
No comment.
Amber Lulu.
Amber Lulu dada wa mjini pia.
Haitham Kim.
Hi Key, upcoming artist.
Ice Boy.
Artist, designer, vinanjia hivyo vitu.
Bob Junior.
Producer, superstar, artist, vinanjia tu hivyo vitu.
Billnass.
Billnass ya rapper mzuri, yeah.
Shilole.
Shilole mjasiriamali, mtu mwenye influence, yeah.
Hamo Rapper.
Kituko.
Ni basi mwanangu.